Kampuni ya IPP imeandaa hafla ya pamoja na wadau wanaotangaza biashara katika vyombo vya habari vya kampuni hiyo ili kuweza kufahamiana na kuonyesha kuwa inathamini mchango wa wadau hao kama sehemu ya kuimarisha na kudumisha uhusiano wa kibiashara. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akifungua hafla hiyo, mwenyekiti mtendaji wa IPP Media Bwana Reginald Mengi amesema mahusiano yaliyojengeka kati ya vyombo vya habari vya IPP na wadau wa IPP Media yamewezesha pande zote mbili kukua na kunufaika kwa kiwango cha hali ya juu.
The most fundamental aspect of partnership is that partners don't make money from each other, but they make money for each other. I would like to remember that. Partners don't make money from each other, but they make money for each other. You, the clients, our clients, and IPP Media, on the other hand, we have joined hands to make money for each other, not from each other. What you pay us, you pass it on to someone else who pays in terms of paying for your services. We assist you or we cooperate with you as partners so they can grow and make more money from your customers. And we don't ask much of that money that we make. We ask just for a little portion. So my belief is that when we start our business, perhaps you are making 100. At the end of the day, because of the involvement of your partners, namely the media, you make 150 or 200. And we share that little we make. We share just a little of what we make. So at the end of the day, media grows and you people grow. And to me, that is the most fundamental requirement of a partnership. We make money, and invariably you make more money, and we both grow. But we are not making money from each other. We are making money for each other and not from each other. I don't know whether you understand me.
Kwa upande wao, wadau wa matangazo, licha ya kusifu vyombo vya habari vya IPP, wamepongeza utaratibu huo wa kuwaleta pamoja wadau wanaotangaza biashara zao kupitia vyombo hivyo na kusisitiza wamepata mafanikio makubwa katika bidhaa ambazo wanatangaza katika vyombo vya habari vya IPP na kuyataka makampuni ya watu binafsi kujitokeza kutangaza biashara zao katika vyombo hivyo.
Na pili, tunapenda kushukuru mwaliko wa mwenyekiti wa IPP wa hii leo. Hii ni kitu kizuri sana alichofanya na kampuni nzima ya IPP kwa kuwashirikisha wadau wa matangazo katika kujumuika pamoja, kupata chakula cha pamoja na kuweza kuzungumza yale yaliyojiri katika matangazo, katika marketing, katika masoko, katika kila kitu. Tumefurahi sana leo na tunaomba hii iendelee.
Nadhani ni kitu cha msingi sana, na sisi kama wateja wa IPP Group of Companies na wawekezaji hapa nchini, tunapokaa pamoja kuweza kujadili mambo yanayotuhusu katika sekta za biashara na kujenga mahusiano ya karibu, inasaidia biashara zetu zote kukua. Kwa sababu mimi nafanya biashara na nyinyi, nyinyi mnafanya biashara na mimi kama partners, sio supplier na mteja. Kwa kufanya kazi kwa ukaribu, kuwa na mahusiano ya karibu, inasaidia kujenga mahusiano ambayo yatanyanyua biashara zetu hizi.
Shule ya msingi Airport ya mjini Kigoma ambayo iliwahi kuripotiwa na kituo cha ITV siku za nyuma kutokana na wanafunzi wake kukaa chini kutokana na ukosefu wa madawati imepatiwa msaada na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Kutoka Kigoma, mwanahabari wetu Deogratius Nsokolo anaripoti zaidi.
Kwa uongozi wa shule hiyo, kaimu meneja wa bandari Kigoma Bwana David Katembo amesema mamlaka ya bandari imeguswa na matatizo yanayowakabili wanafunzi wa shule hiyo na kuamua kusaidia ili kuongeza ari ya kujifunza kwa watoto na kuboresha mazingira ya walimu.
Mamlaka ya bandari kwa kweli tunajitahidi sana kwa nchi nzima kutoa misaada hiyo. Kwa hiyo siku yoyote, sio hiyo tu, mkiwa na tatizo lolote, mimi naomba mtuarifu na tutatoa michango zaidi.
Akizungumza baada ya kupokea hundi ya shilingi 900,000, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Bwana Nekasi Bukomelo Amesema shule hiyo yenye zaidi ya wanafunzi 1500 ina upungufu mkubwa wa madawati, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, ofisi na zana za kufundishia.
Nina wanafunzi 1547. Darasa la saba ya mwakesho ni wanafunzi 218. Sasa chumba cha darasa la saba ni kimoja. Sasa je, hao wanafunzi wanasomaje?
Ufundishaji, tunapolaumu kwamba elimu imeshuka, lakini lazima tuangalie na mazingira ya ufundishaji. Sasa tunashukuru kwamba nyie watu wa bandari mmeliona hilo kwamba mazingira ya airport yanastahili kufundishiwa, lakini bado yanahitaji kuboreshwa.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Airport katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni Deogratias Nsokolo wa